Lakini leo Mungu alinituma nifundishe. Isaya 53 mstari wa 7, nadhani huo huo wa 7. Wacha nione nitafika wapi. Biblia inasema hivi: alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake nani atakayeyasimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi na walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na mabaya na wabaya, na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu Kristo hakuwa na hila ndanini mwake, hakuwa na ubaya ndanini mwake. Hata nakumbuka wakati watu wanaambiwa kati ya Barnabas na Yesu ni nani akaweza kufunguliwa, maana kulikuwa kunafunguliwa mtu mmoja ambaye ni mwivi akaweza kusulubiwa. Watoto walisema Yesu asulubiwe. Jina la Bwana na liinuliwe. Na katika hali hiyo Biblia inaniambia kwamba hakuweza kufunua kinywa chake. Ndio haya maandiko tunasema hakuweza kufunua kinywa chake, alionewa, lakini alizidi kunyenyekea, hakufunua kinywa chake. Watu wengi katika kanisa la Bwana wamekuwa watu wa kufungua vinywa. Ndio wakati mwingi tumejiletea vita ya zaidi ya vile ambavyo tungetarajia ama vita vingetufikia. Mungu anataka alasiri njema leo tufuate mfano wa Yesu, ya kwamba alionewa, hakufunua kinywa chake, alizidi kunyenyekea. Lakini nikagundua ya kwamba mara nyingi hata katika maisha ambayo tunaishi kama Wakristo, kinywa kimekuwa ndio msaliti wetu mkubwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Kinywa nekianke. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Nekia ntoforolo na chala cha Yesu. Binimanya imon ani. Hata wengine wanaenda to an extent ya kusema nabe mroho Yesu ni mbiki andoni. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu si nguo mpendwa. Haleluya. Ndio Mungu akaona kwamba mengineyo tumeenda kwa kinywa tukakosea Mungu, kwa sababu hata viungo vyetu vimekosa kunyenyekea. Mungu anataka kwamba hata kiungo chako ambacho ni kinywa, Biblia inaniambia katika kitabu cha Yakobo kwamba kinywa ni ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinachoma msitu. Jina la Bwana liinuliwe. Wengi tumekosa kunyenyekea, tukajikuta kwa shida ya kwamba unaamuru kinywa chako kinene mambo ambayo hayafai ama ambayo yatakupunguzia marks za mbinguni. Kuna watu wengi wamepunguziwa marks za kiroho, wakajikuta walijaa Roho Mtakatifu, lakini Roho ametoka ndanini mwako, hayumo tena kwa sababu ya kinywa, ya kwamba alijikuta ndani ya maonevu, vinywa vyao wakakosa kunyenyekea na vinywa vyao vikanena kinyume cha mapenzi ya Bwana. Lumi, jina la Bwana na liinuliwe. Najua Mungu atakugusa mahali siku ya leo, lakini ainuliwe Mungu kwa sababu Isaya alipojua ya kwamba kinywa chake kilikuwa kifai, alimwita Mungu na Mungu akatuma malaika akagusa kinywa cha Isaya, na Isaya akatumika kutenda mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo mchana mwema wa leo, sehemu yenye Bwana anataka tunyenyekee sana, ulimi. Haleluya. Yesu alionewa. Biblia inasema kwamba alipigwa, akaonewa, lakini katika hali hiyo bado alizidi kujinyenyekesha. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inasema kama kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo. Mara nyingi nimefundisha watu kuhusu ufalme wa mwana kondoo. Huu ufalme ni huu ufalme ambao tunaubeba. Na ikiwa ndanini mwako umeubeba ufalme wa mwana kondoo, utapenda utakataa, Lazima uwe mnyenyekevu. Jina la Bwana na liinuliwe. Isaya 61, Mungu alikuwa anatupatia habari njema, habari njema kwa wanyenyekevu. Mtu yeyote ambaye ni mnyenyekevu katika maisha, kila siku kuna habari njema zenye Bwana anazinena katika maisha yake. Habari njema za ukombozi, habari njema za kufunguliwa, habari njema za kuinuliwa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yesu aliponyenyekea, ni kweli wengi walimwona mjinga, wakasema hata angeweza, maana alikuwa na uwezo na mamlaka, angeweza kuwafunga hata vinywa, maana alikuwa na huo uwezo. Alikuwa na uwezo hata wa kukusanya wale makuhani, Masadukayo na walimu na waandishi, hata kuitisha moto kutoka juu mbinguni wakachomeka, lakini alinyamaza kimya. Kunyamaza kimya pia ni hekima. Haleluya! Mungu amependa kutufundisha, maana kunena sana wakati mwingine kumepoteza hata baraka, maana ambapo tumetoka. Wakati mwingine unanena kwa uchungu na hata unazuia roho kushuka katika maisha yako, na uchungu unabaki ndani. Unakuta kwamba hata ukija kanisani hiyo inakuwa kikwazo. Watu wanaimba, flow ya kiungu haiwezi ingia ndani mwako kwa sababu umekosa kunyenyekea. Jina la Bwana na liinuliwe. Yule ambaye tunambeba ndani mwetu alinyenyekea mpaka akashuka chini, akaonekana duni, akaonekana kitu kisichofaa, akaonekana ya kwamba amedharaulika, lakini kuna kitu alitaka ku accomplish, kuna mission ya kiungu alitaka ku accomplish. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni vizuri unapoonekana mpumbavu kwa dunia, lakini uwe mwerevu kwa Mungu. Haleluya! Kuna watu wameonekana werevu kwa dunia kwa sababu wanajua kujibu. Ukakuneke jibu kwa kifikiria mwaka. Jina la Bwana na liinuliwe. Na kuna watu wamejifunza kunyamaza. Hata kuna mwimbaji akamwambia Mungu ya kwamba Bwana nifundishe kunyamaza. Ilikuwa ni katika hali ya unyenyekevu, lakini anajiona kwamba ninaponyenyekea, ninaposhuka, ninaponyamaza, si kwamba mambo hayanifuati, lakini ninaponyamaza ninakuwa msiri na huyu Mungu aliye hai. Yesu alikuwa msiri na baba yake, na huenda ikawa ni kwa sababu hata walipomwangamiza, walipombeba wakampeleka kwa kaburi, Mungu aliweza kumfufua. Huenda ikawa ni kwa sababu alinyamaza kimya machoni pa wanadamu, lakini ndani mwake akaamua kunyenyekea. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na nguvu ni Yesu, angeweza kuwanyamazisha wote, lakini akashuka. Mungu anataka tujifunze kushuka. Haleluya! Jifunze kushuka ili Mungu wako aonekane, ili Mungu ainuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Twende katika kitabu cha Peter, First Peter. Mtaelewa ujumbe polepole, ni kunyenyekea. Haleluya. First Peter, Petro. First Peter 5, 6, 7. Nitausoma kwa ufupi fupi. First Peter 6, 7. Biblia 5, 6, 7 inasema hivi: basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkijitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi, mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Jina la Bwana na liinuliwe. Peter anatuambia kwamba basi tukaweze kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Kwa nini akasema tunyenyekee kwa mkono wa Bwana ulio hodari? Mkono ulio hodari, mkono wa Bwana ulio hodari, ya kwamba aliona duniani kuna mikono mingi. Unaweza kuwa na mkono wa mzazi wako, ukawa na mkono wa rafiki, ukawa na mkono wa bwanako, ukawa na mkono wa jirani. Lakini Peter Mkono akasema ya kwamba basi nyenyekeni kwa mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kumaanisha kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba mtu yote asibaki chini. Mapenzi ya Mungu ni kwamba mtu yeyote asibaki katika hali ya kudharaulika. Mapenzi ya Bwana ni kwamba kila mtu akaweze kuinuliwa. Lakini Peter anasema jambo, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mkono ulio hodari. Mchana mwema leo tunajifunza kuhusu kunyenyekea, na kuna mahali kwenye Bwana anataka ujinyenyekeshe. Ujinyenyekeshe chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Haleluya. Chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ya kwamba chini ya jua kuna mikono, lakini hiyo mikono haiko hodari. Mkono wa Bwana peke yake ndio uko hodari. Unaponyenyekea chini ya mkono wa Bwana, lazima unakombolewa. Haleluya. Lazima unafunguliwa. Lazima unabarikiwa. Maana huu mkono wa Bwana uko hodari. Uko hodari kwa kuokoa. Uko hodari kwa kukomboa. Uko hodari kwa kufungua. Isaya 58 inasema, 59, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuwakomboa, lakini maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu. Kumaanisha kwamba unaponyenyekea chini ya huu mkono ulio hodari, lazima mambo yako hayatakuwa ya kawaida. Lazima kilio ambacho unalia Bwana atakifikiria, maana mkono wake uko na nguvu, mkono wake uko na uweza, mkono wake uko na mamlaka, mkono wake unabadilisha. Haleluya! Mkono wa Bwana ulio hodari, tunyenyekee chini ya huu mkono. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa nini Petro akaelezea? Aliona wazi kuna watu wananyenyekea chini ya wakuu. Ukamwona MCA Borubasi atangubura mpotoka. Haleluya. Haleluya. Kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Biblia inasema kwamba naye atakukweza kwa wakati wake. Hali ya kukweza ni hali ya kuinuliwa. Unapokuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, napenda kukuhakikishia kwamba lazima Bwana atakuinua. Utabaki jinsi ulivyo. Utainuliwa katika ulimwengu wa roho, utainuliwa katika ulimwengu wa asili, utainuliwa kwa mapato yako, utainuliwa ndani ya kila sehemu, maana umenyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, mkono ambao uko hodari juu ya mikono zote, ya kwamba anajua ni wapi umefungwa ili akufungue. Anajua kabisa ni wapi kuna shida yako ili akuinue. Haleluya! Kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili atukweze tena kwa wakati wake, si kwa wakati ule wewe utapenda ya kwamba nimeshinda nikinyenyekea, jioni nataka Bwana aninue. Atakukweza kwa wakati wake. Haleluya! Na wakati wa Mungu ndio wakati mwafaka, wakati ambao unafaa, wenye utafanya adui zako washuke chini ya miguu zako na wao wanyenyekee chini yako. Haleluya! Jina la Bwana na liinuliwe. Akasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Fadhaa. Watu wengi wamejaa fadhaa ndani ya mioyo yao. Fadhaa ni mahangaiko. Ukiwa mwanadamu wa kawaida chini ya jua, haujakosa fadhaa, mambo ambayo yanakuhangaisha ndani ya moyo. Anasema kwamba tunaponyenyekea kwa mkono wake wenye nguvu, basi tukamvike fadhaa zetu zote. Wakati unashuka chini, unanyenyekea chini ya Mungu, Mungu anataka kwamba fadhaa zako zote ukaweze kumpatia. Mathayo 28 11:28 inasema kwamba njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Wakati unajifunza unyenyekevu, wakati unajifunza kushuka chini ya mkono ulio hodari wa Bwana, Lazima mzigo mzito Bwana anazibeba. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa fadhaa. Kuna mzigo mzito ndani ya mioyo zinafanya watu wasipenye. Unapowaza unaona kwamba hakika hili limenigandamiza, hakika hili limenifunga, hakika hili limenionea. Petro anasema kwamba mkamvike Bwana fadhaa zenu. Haleluya. Najua kuna mtu amefadhaishwa kwa njia moja na nyingine. Katika hali ya kunyenyekea, basi mpatie Bwana fadhaa zako zote. Haleluya. Na huu mkono ambao ni hodari unaweza kubeba fadhaa za kila mmoja. Biblia inaniambia kwamba Mungu amebeba dunia leo yote kama tone la maji, kumaanisha kwamba mkono wake ni mkubwa mno. Haleluya. Unabeba fadhaa zetu zote. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Mtumishi unaweza mwambia yako na mwingine akamwambia akashindwa kuyabeba kwa sababu ni mwanadamu. Lakini unaposhuka na kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, umvike fadhaa zako zote, hakika Bwana anazibeba. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mkono hodari, tunauangukia mkono wa hodari wa Bwana na kunyenyekea. Kwa sababu gani? Pointi nyingine, Bwana hujishughulisha sasa. Bwana hujishughulisha sana kwa mambo yetu yote. Kuna mtu anaweza jishughulisha kwa mambo yako, atake kukuangamiza, ama aidha apate kukurudisha nyuma, ama aidha apate kukuangusha. Nikajua watu wengi hupenda kujishughulisha na mambo ya wenzao, si kwa sababu ya kuwasaidia, bali kwa sababu ya kuangusha. Haleluya. Lakini mchana mwema wa leo, unapojifunza kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, nataka kukwambia kwamba hautaanguka. Haleluya. Tuko pamoja. Jina la Bwana na liinuliwe. Hautaanguka kwa jambo lolote. Kwa sababu gani? Mungu hujishughulisha na mambo yetu yote wakati tunanyenyekea mbele zake. Unapojifunza kuwa mnyenyekevu, lazima Bwana atajishughulisha na mambo yako yote. Haleluya. Hiyo ni pointi ya muhimu sana, unaweza imaki katika maisha. Unaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, basi Bwana hujishughulisha na mambo yako yote. Wakati watu wanakupiga vita, Bwana hujishughulisha akatafuta suluhu kwa ajili ya maisha yako. Wakati umefikia mahali hauwezi na umenyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, lazima Bwana atatafuta njia aje akuinue. Haleluya. Haleluya. Petero anasema kwamba muwe na kiasi na kukesha, kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akatafuta mtu ammeze. Lakini ni wazi kabisa kwa watu ambao wamenyenyekea, shetani hawezi kuwapata. Kwa sababu gani? Wakati unanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, lazima Bwana atakupatia ulinzi. Ni kweli shetani anaonekana akiwa anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, lakini hawezi kumeza wanyenyekevu. Haleluya. Shetani hataweza kumeza wanyenyekevu. Angetaka kumeza baraka zako, lakini ikiwa wewe ni mnyenyekevu, hata akizimeza na zitapika katika jina la Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia inasema anazunguka kote akitafuta mtu ameze, na si mtu peke yake, anatafuta hata baraka meze, anatafuta wanadamu awameze. Lakini kuna siri kwa mtu ambaye ananyenyekea mbele za Bwana. Kuna siri kwa mtu ambaye ananyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu, maana hata akikutafuta Ibilisi hataweza kukumeza katika jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Anazunguka akitafuta mtu ameze, lakini kwa wale ambao ni wanyenyekevu, watu ambao wamechagua kukaa chini ya mkono Ulio hodari wa Bwana hataweza kuwameza. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna pointi ingine katika Yakobo. Rudi hapo nyuma, kuna kitabu cha Yakobo. Yakobo 4. Yakobo 4. Yakobo 4 iko hapo hapo nyuma. Mstari wa 6 inasema kwamba lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Watu wengi wametafuta neema kwa Bwana. Mwingine akataka neema imshukie, lakini hakuweza kupata neema kwa sababu ya kiburi. Shetani alipewa kiburi, alipewa neema kukaa mbinguni, akawa ni malaika ambaye anaitwa Lucifer, na kawa amependeza sana kwa Mungu, lakini alipoingiwa na kiburi, Mungu alimwangusha. Nikaona ya kwamba Mungu ametupatia neema kubwa kama watoto wake, lakini watu wengi wameinukiwa na kiburi ndani mwao, badili ya kunyenyekea wakajikuta kwamba Mungu amewaangusha. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba lakini hutujalia neema iliyozidi. Mungu hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajukuu zao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Amen.
Kama unahitaji neema ya kiungu, lazima uwe mnyenyekevu. Haleluya!
Hallelujah.
Lazima uwe mtu wa kunyenyekea mbele za Mungu, uwe mtu wa kunyenyekea mbele za wengine. Hata hivi vipawa watu wengi wamepewa, lakini kuna wengine ambao wakipewa hakuna kuongezewa. Kwa sababu gani? Amepewa kipawa mara moja tu, akaimba watu wakabarikiwa. Unakuta sasa mtu anaanza kumea mabawa. Ah, nikabora nko bandu brasilwang'anyu kabora mbali. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Shuka chini, nyenyekea. Mungu anazidi kukuinua. Haleluya.
Amen.
Na unajikuta kwamba hata vipawa tano vinaweza fanya kazi ndani mwako, watu wakashangaa. Maana Biblia inaniambia kwamba yeye Mungu huwapinga wale ambao wanajiinua. Mtu akianza kujiinua, roho ya kujiinua ikiingia mtu, unakuta kwamba Mungu anakupinga. Haleluya. Mungu anakushusha. Najua hapo hatutasema amen, lakini huo ndio ukweli. Lazima tuwe watu wa kunyenyekea.
Yes.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na Bwana huwakweza wale ambao ni wanyenyekevu. Kwa hivyo kama unataka kuinuliwa katika maisha ya ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa asili, lazima uwe mtu wa kunyenyekea. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Ikiwa Yesu aliyetukomboa alinyenyekea, wewe ni nani ujinue? Haleluya. Tuwe watu wa kunyenyekea kanisa.
Hallelujah.
Ni ndio hiyo Mungu anataka, na Mungu atakuinua. Twende katika kitabu cha Luka. Luka Mtakatifu 10, Luka Mtakatifu 10:38. Biblia inasema hivi: ikawa katika kwenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akamsikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nikutumikie peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Haleluya. Kuna fungu Bwana anataka ulichague mchana mwema wa leo, fungu la kunyenyekea. Ambia mwenzako fungu la kunyenyekea. Kushuka chini ya miguu za Yesu. Haleluya. Biblia inasema kwamba ikawa katika kwenenda kwao, Katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Huyu Martha aliamua kumkaribisha Yesu nyumbani kwake. Biblia inaniambia kwamba alipomkaribisha Yesu nyumbani mwake, alikuwa na umbu lake ambaye aliitwa Mariamu. Biblia yangu inaniambia kwamba walipoingia ndani ya nyumba ya Martha, basi Mariamu akaamua kukaa chini ya miguu ya Yesu, ya kwamba Mariamu alikuwa ananyenyekea, akashuka chini kwa miguu ya Bwana Yesu. Haleluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Hapa ni watu wawili, Mariamu na Martha. Mariamu akaamua, ninashuka chini, sitajishughulisha na mambo yoyote, nashuka chini kwa miguu za Yesu, ninanyenyekea chini ya miguu za Yesu. Biblia inaniambia kwamba Mariamu aliamua kukaa chini ya miguu ya Yesu, kama vile tumeambiwa tukaweze kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, naye atatukweza kwa wakati wake. Mariamu akachagua kukaa chini ya miguu za Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Fungu jema, fungu jema, kuchagua kukaa chini ya miguu za Yesu. Mariamu alikuwa na umbu lake ambaye ni Martha. Biblia inaniambia kwamba Martha akajishughulisha kwa mambo ya dunia, akajishughulisha kwa mambo na mapishi, akajishughulisha na mambo ya kazi za jikoni hapa na pale. Haleluya. Si vibaya kujishughulisha. Amen. Maana tumepewa tumbo lenye linahitaji kula, lakini Mungu anataka aje utenge muda wako na Mungu, muda wa kunyenyekea. Mariamu akaamua kwamba mimi siendi jikoni hata kupikia Yesu chai, mimi sitajishughulisha na lolote. Akaamua kuketi chini ya miguu za Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Akaamua kukaa chini ya miguu za Yesu. Dadake akazunguka na kazi huku na kule. Mwisho wa siku alimwona Mariamu akiwa amepungua, amekaa chini ya miguu za Yesu, amenyenyekea. Wakati unanyenyekea chini ya miguu za Yesu, maisha yako hayabaki kuwa ya kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe. Lazima unakombolewa, lazima unainuliwa, lazima mipaka zako zinapanuliwa. Hata ukiwa na magonjwa ya Misri, lazima Mungu anakuponya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Huyu dadake ambaye ni Martha akawa ameona wivu, akaanza kumwambia Yesu, oh Yesu, angalia, mwambie Mariamu aje anisaidie kazi, mwambie Mariamu anisaidie kuosha vyombo. Haleluya. Mwambie Mariamu aje anisaidie kuokota kuni. Ikabidi Yesu akamwita Martha, Martha. Haleluya. Martha, Martha, unajishughulisha na mambo mengi zaidi. Haleluya.
Haleluya.
Wakati mwingi tunajulisha na tunajihusisha ama tunajishughulisha na mambo yasiyotuhusu. Martha alionekana ni kweli ameshughulika, lakini mambo mengi yenye alishughulika nayo hayangeweza kumsaidia. Haleluya. Wakati mwingi tumeshughulika na mambo yenye hayatusaidii. Haleluya. Yesu akamwita kwa jina, akamwambia Martha, Martha. Haleluya. Verse 40 inasema, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Yesu akiwa ameketi akawa anatazama hawa dada wawili. Huyu ni Mariamu, yeye aliketi chini ya miguu za Yesu Mahangaiko. Kuna watu wawili hata ndani ya kanisa. Kuna watu wenye hawatulii na kuna watu ambao ndanini mwao wameamua kutulia. Haleluya. Mchana mwema wa leo, chagua fungu lililo jema. Usijishughulishe na mambo ambayo hayakusaidii katika maisha. Haleluya.
Amen.
Inabidi ujitoe kwalo. Kuna vitu vingi. Biblia inasema kwamba lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akimwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha mimi nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Martha akapeleka kilio chake kwa Yesu, lakini hakikuwa ni kilio sawa ya kwamba analilia Yesu kwa sababu ni kwa nini Mariamu ametulia chini ya miguu za Yesu na yeye anahangaika na mambo mengi. Kuna watu ambao wamejaa fadhaa ndani ya mioyo. Tumeambiwa fadhaa zetu tumpatie Bwana. Martha akaamua kumpatia Yesu fadhaa zake, lakini tazama, yeye hakuinama chini ya mguu ya mkono ulio hodari. Alikuwa amejishughulisha na kazi zake, alikuwa na utumishi mwingi, ya kwamba hakupatikana karibu na Bwana Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna shughuli nyingi za dunia zenye tunahangaika nazo, lakini mchana mwema wa leo Mungu anataka upatikane katika miguu zake, ukaweze kunyenyekea na hutabaki kuwa mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maombi yanapotangazwa, jitoe kwa shughuli za dunia, ukajikate kwa mambo ambayo hayakuhusu. Maana mambo yanayotuhusu sisi wapendwa ni mambo ya mbinguni. Haleluya. Kwa kuwa umwapatikana kwa viboro ringere viboro reinaki na anatakana kanisani kwa maombi. Nampenda Mariamu, alichagua fungu lililo jema, akaamua kwamba mimi nitaketi chini ya miguu za Yesu nikasikilize kutoka kwake. Biblia inasema kwamba alimsikiza Yesu kwa makini yote ambayo alikuwa ananena, na kwa sababu alijua ya kwamba kama ni baraka zinatoka kwa Yesu, kama ni kuinuliwa basi kunatoka kwa Yesu, kama ni kupanuliwa mipaka kunatoka kwa Bwana Yesu. Kwa hivyo Mungu anataka mchana mwema wa leo tusijishughulishe na mambo ambayo hayatuhusu. Haleluya. Habona mambenyi beka kwa kipipu kivededanya. Enda utafute nafasi, uingie kwa miguu zako, ukanyenyekee mbele ya miguu za Yesu, na hautabaki mtu wa kawaida. Jina la Bwana na liinuliwe. Biblia yangu inaniambia kwamba Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Kuna watu ndani ya mioyo yao wamejibebesha mizigo mizito wao wenyewe, kwa sababu badili ya kunyenyekea wamejibebesha mizigo mizito kama vile Martha. Mpaka Yesu akamwita kwa jina, akamwambia, wewe Martha, unajishughulisha kwa mambo mengi. Haleluya. Mungu akiwa mbinguni anatuona vyema. Haleluya. Kuna watu wamejibebesha mizigo mingi wao wenyewe, mizigo ya kutaka kujua memwana vele kwake kwa vendelea baba, vele kwa kivuja mwana usende skulu, vele kwa kivuja kwake bado selimi. Jishughulishe na mambo ambayo yanakuhusu. Jina la Bwana na liinuliwe. Martha akaitwa na Yesu, akaambiwa unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Haleluya. Mungu anataka mioyo yetu tumpatie. Ndanini mwetu tusumbuke na vitu vingi. Kama kuna kitu tutasumbukia, basi ni ufalme wa mbinguni. Haleluya. Unaposumbuka kwa ufalme wa mbinguni, kwa nini Mungu, ninaomba, ninataka kuomba, sipati maombi?
Bwana anataka tumpelekee. Lakini kuna wengine wanahangaika mpaka wanachanganyikiwa. Anaanza kupiga magoti, si kwamba anaombea mtu, bali anaanza kuomba kinyume cha mwenzake. Jina la Bwana na liinuliwe. Waliojibebesha mizigo mingi kama Martha. Martha akaonekana na Yesu, akaambiwa unasumbuka na unafadhaika na mambo mengi. Usipokuwa na roho ya unyenyekevu ndani mwako, ya kunyenyekea chini ya miguu za Mungu, iliyo mkono wa Mungu ulio hodari, utakuwa mtu wa kuhangaika mpendwa. Utahangaika na mambo yasiyokuhusu. Jina la Bwana na liinuliwe. Nikaona hata kuna wengine ni wachungaji waliojipatia shughuli, wanahangaika na ibada ya hapa. Haleluya. Kwa nini hamweki keyboard? Unashangaa huyo jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Unapokuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, Mungu anakupatia mambo ambayo yanakuhusu. Hutahangaika na mambo ambayo hayakuhusu. Tazama Mariamu, Martha. Mariamu aliamua kukaa chini ya mguu za Mungu, akasikiliza mambo mema ya Yesu. Anaambiwa na Yesu, kaa hivi mwanangu, kaa hivi mwanangu, nitakubariki, nitabadilisha maisha yako. Mtu ambaye anakaa chini ya mguu za Mungu ameconnect na ufalme wa mbinguni. Haleluya. Utasikia Mungu akikunenea, kaa hivi mwanangu. Mahali ambapo hauwezi, anakwambia omba, nitakusaidia. Anakufundisha hata neno. Lakini kwa watu ambao wanasumbuka kama Martha, usumbufu, sijui hizo hali zitatolewa na nani wapendwa. Watu wamesumbuka. Watu wanasumbuka. Hapiki chakula mpaka chungulia aone nani anapita hapo nje. Anasumbuka. Watu wanasumbuka. Watu wanasumbuka. Unashangaa roho ya usumbufu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa watu ambao wananyenyekea chini ya mikono wa Bwana ulio hodari, nataka kukuambia Mungu anakufundisha. Mungu anakuondolea umbea. Haleluya. Haleluya. Unaweza kaa kijijini hata usielewe ni kitu gani kinaendelea kwa mtu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lakini tumejibebesha mizigo mizito ya kutaka kujua kwa nini kwa fulani kumekaa, kwa nini.